Naitwa Fulgence Massawe, ni wakili na mkurugenzi wa utetezi na maboresho kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ya leo shauri letu tulikuwa tumefungua mwaka huu, shauri namba 42 la mwaka 2022 tulilofungua kupinga kanuni za tozo za miamala ambazo zilipitishwa na waziri wa fedha, ambao tulifungua kama njia ya judicial review. Leo limetolewa maamuzi kwa kupewa kibali cha kufungua shauri la msingi. Kwa kawaida kwenye mashauri ya judicial review au marejeo ya mahakama huwa yanaenda kwenye awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kupata kwanza ile ruhusa kufungua ile shauri, na ukishapata ruhusa unafungua shauri la msingi. Sasa leo mbele ya Jaji Mosha kwenye shauri letu namba 42 la 2022, mahakama imetupa kibali cha kufungua shauri la marejeo au kufungua shauri la judicial review, kwa sababu imeona kwamba maombi yetu yanakidhi vigezo vya kufungua judicial review, kwamba tuna kesi ya msingi ambao wanasema ni arguable case, na wanasema kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaathirika kwa njia moja au nyingine. Na cha tatu ni kwamba shauri limefunguliwa ndani ya muda unaotakiwa ambao wanasema ni miezi 6 toka tarehe ambayo tunachokilalamikia ilitokea. Na kama kurejea tu, shauri letu la msingi kama nilivyosema linapinga kanuni za tozo kwenye mitandao, malipo ya kwenye miamala ya kwenye simu pamoja na benki, kwamba sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo ndiye mlalamikaji kwenye hili shauri, tunaamini kwamba tozo ziko kinyume cha sheria na zinakiuka katiba, kwa sababu ukisoma ibara ya 99 ya katiba yetu inasema kwamba masuala yote ya kodi yatakuwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge. Lakini ukiangalia kwenye kanuni hizi zilizotengenezwa unaona kwamba waziri ndiye amepewa mamlaka. Lakini pia mbali na hivyo tunaona kwamba ni unreasonable, au Kiswahili kizuri tunasema kwamba yani hazina mantiki yoyote, kwa sababu hela hiyo hiyo ambayo inaenda kutozwa tozo tunaamini kwamba ni hela ambayo tayari imeshalipwa kodi. Mfano, wewe unalipwa mshahara wako unapita kwenye akaunti ya benki, ina maana tayari umeshalipa ile pay as you earn, yani lipa kulingana na unachokipata. Lakini sasa hii hela hiyo hiyo utakayoipokea kwenye akaunti yako ya benki ukaitoa ukaweka kwenye simu, unalipa tena tozo. Kwa hiyo tunaamini kwamba it is reasonable na kwamba ukiangalia misingi ya haki kweli kuna changamoto. Hata hivyo, shida yetu ni mahakama tunataka itoe tafsiri kama tozo ni sahihi kwa mujibu wa sheria. Kama itaona ni sahihi ni sawa, lakini kwa kweli kwa sisi ambao tunatetea haki za binadamu na tunalinda maslahi ya watu kwa ujumla, tunaamini kwa kweli hii tozo imekiuka katiba na pia iko unreasonable. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni sisi kuandaa shauri la msingi ndani ya siku 14 na kulipeleka mahakamani, kwa sababu kibali cha kufungua shauri kimeshatolewa leo na mahakama.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.